Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza au amekiannounce. Huyu hapa si mwingine bali ni Alikiba. Alikiba bwana, hatimaye na yeye naye pia naona ameamua kurudi tena kwenye ushindani na wasanii wenzie, kwa sababu tunafahamu kwamba watu wengi sana walikuwa wanamlalamikia Alikiba ukilinganisha na wasanii wenzie ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Ukizungumzia ile A-list celebrities wa mziki wa Bongo Flava hapa Bongo, basi unakuwa unamzungumzia Diamond, Harmonize pamoja na Alikiba. Sasa Diamond na Harmonize tumeona wakiwa wanavuta ni kuvute, kila mtu anaweka chuma juu ya chuma, na pia vile vile hata hivyo pia hawa wote walisha announce kwamba tokea kipindi cha Ramadhani kile walisema kwamba Ramadhani ikiisha tu wataendelea kuachia mawe juu ya mawe, kitu ambacho kwa upande wa Alikiba yeye alikuwa amenyamaza zake kimya, hakuzungumza chochote. Sasa watu wakaanza kumsema vibaya Alikiba kwamba sasa hivi hakuna tena ushindani, wakakumbusha na kipindi kile ambapo Alikiba alivyokuwaga anashinda tunzo za Afrima. Kama unakumbukaga, kuna kipindi Alikiba alishindaga tunzo, lakini ile tunzo akapewa Wizkid, baadaye wakajua kwamba amefanya makosa Afrima, ikabidi waombe radhi na kuirudisha tunzo kwa Alikiba. Akasema kwamba kipindi kile Alikiba alikuwa na moto kweli kweli, alikuwa anaachia jiwe juu ya jiwe, yani jamaa alikuwa anaachia mawe juu ya mawe, yani ni ngoma kali tu, yani ni ushindani kwa wa hali ya juu alikuwa anauonyesha Alikiba katika game ya mziki almost Afrika nzima. Lakini sasa hivi watu wamekuwa wakilalamika wakidai kwamba Alikiba kidogo kama vile amepooza kabisa, yani hana tena ule moto au ule ushindani ambao alikuwa nao hapo before. Sasa hivi mambo yamekuwa tofauti kabisa kutoka kwake, yani mashabiki wenyewe wanaona kabisa kwamba msanii wao sasa hivi ameamua kupoa sana. Sasa Alikiba naona ameamua alifanyie hilo swala kazi. Tokea alivyoachiaga ngoma ile ya Mahaba tukaona yuko kimya kabisa mpaka sasa hivi. Sasa inasemekana kwamba nadhani Alikiba na yeye naye pia ameona huu ni muda muafaka wa yeye pia kuendelea ku release track. Basi moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Twitter, Alikiba ameamua ku announce kwamba anakuja tena na kazi nyingine, na hii sio kawaida yake. Alikiba akiachiaga ngoma kama hivi huwaga inapita hata miezi mitatu, minne, mitano, sita, saba. Yani jamaa anaweza kaachia ngoma hata mbili tu kwa mwaka mzima. Sasa this time around ni kwamba kutokana na complaint za mashabiki, Alikiba ameamua atengeneze ngoma nyingine. Kwa hiyo kuna release nyingine tena inakuja kutoka kwake Alikiba. So kupitia ukurasa wake wa Twitter, Alikiba ameandika kwamba new music on Wednesday, beautiful tune. Beautiful tune. Umeona eh? Yani mziki mzuri unakuja mnamo siku ya Jumatano. Ukizingatia leo ni Jumanne, which means kwamba siku ya Jumatano Alikiba anakuja na track nyingine na itakuwa ni beautiful tune. Yani hicho ni kitu ambacho yeye mwenyewe amewahakikishia mashabiki zake kwamba utakuwa ni mziki mzuri. Hivyo basi watu wanasema kwamba huu ndo muda umekuja sasa wa Alikiba kuendelea kushika namba. Sasa kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba baada ya ngoma ya Mahaba kufanya vizuri, King Kiba, Alikiba ametangaza kuachia ngoma mpya siku ya Jumatano. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Alikiba amethibitisha hilo kwa kushare picha ya mtoto akiwa ameshika moto mkononi na kisha akaandika kwamba new music on Wednesday, beautiful tune. Je, upo tayari kupokea kazi mpya ya King? Unaona bwana eh? So hicho ndo kitu ambacho Alikiba ameahidi mashabiki zake kwamba the waiting is finally over. Bwana, maana sasa hivi tunaona kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 wasanii wote walikuwa wamepania, na sio tu kwamba walikuwa wamepania low key kisirisiri, hapana. Hii ilikuwa inadhihirishwa kwa maneno ambayo walikuwa wanayazungumza huko mitandaoni na vile vile napo pia kwenye swala zima la ufanyaji wao wa kazi. Kwa mfano ukimwangalia Diamond Platnumz bwana, amefanya double release ya ngoma. Diamond ameachia karibuni ngoma tatu hivi kama sikosei kwa mwaka huu hapa tu. Mwaka huu hapa tu 2023 Diamond ameachia kama ngoma tatu hivi. Kuna ngoma fulani hivi nimesahau jina, lakini kuna ngoma tena nyingine mbili ambazo zimetoka na video na zimefanya vizuri tu. Nazungumzia Zuwena pamoja na Yatapita. Lakini baada ya hizo release, naye pia akasema kwamba sasa Ramadhani imeisha, ana mpango tena kuendelea na mambo yale yale ya kuachia ngoma juu ya ngoma kama vile alivyoahidi mwanzoni kabisa wa mwaka huu. Akadai kwamba mwaka huu kama mwaka jana watu walitegemea walimpita, basi wasije wakategemea kwamba mwaka huu wataweza kumpita. Wajue kabisa mwaka huu haitowezekana hata kidogo, kwa sababu itakuwa ni balaa juu ya balaa.
Umeona kwamba mwaka huu, miaka mingine alikuwa amefocus zaidi kwenye business perspective, lakini this year anataka focus zaidi katika mziki wake. Umeona bwana, upande wa Harmonize tunafahamu kabisa kwamba ni mtu ambaye apoi ya boy, ni naye pia ni mtu wa kuachia mawe juu ya mawe, na kama tunavyoona mwaka huu hapa Harmonize amebahatika kutengeneza hit song moja kali sana inaitwa Single Again ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi, japokuwa amesha release ngoma nyingine kibao za collab na nyingine ambazo ni independently amezitoa. So Alikiba ndiye msanii pekee ambaye watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba vipi jamaa, mbona haahidi chochote, hasemi chochote, hatuoni hajasema chochote yani kuhusiana na mwaka huu mpya 2023 ni nini hasa amefocus au ana malengo nacho kufanya. Tuliona yuko tu kimya. Sasa baada ya kutangaza hivyo, sasa kuna mtu amesema kwamba watu sasa hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Abu for Real ameandika kwamba bwana yeye Sadala atasikia na yeye, utasikia na yeye pia anataka kufanya jambo ili mradi tu kupita na upepo wa Alikiba. Abu mwingine hapa kuna Mohamed Malish ameandika kwamba bwana huu ni umeme tu. Chidi Diu amesema kwamba bwana yeah, mimi nipo tayari kupokea huo wimbo wa taifa. Kwa ndio mwingine anasema bwana mimi ni nani nisiwe tayari kama mfalme amesema anaachia ngoma, ngojeni muone balaa. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hamna huyu mdandia vyote ya wenzie atoe kama hajatoa. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana ngoja tuone Alikiba anataka kuachia ngoma gani, itakuwa ni kali, maana Mahaba amejitahidi kwa kweli. Umeona bwana, huyu anasema kwamba anahisi track nyingine kutoka kwa Alikiba itakuwa ni kali kama vile ambavyo Mahaba ilivyokuwa. Ya, Mahaba imekuwa ni moja kati ya ngoma nzuri tu. Alikiba tunaweza kusema kwamba hajaanza vibaya. Yaani Alikiba hajaanza vibaya, kaanza vizuri tu, maana ile ngoma ya Mahaba bwana ni ngoma fulani hivi kali. Yaani ile ngoma haina ubaya wowote. Umeona? Japokuwa hapo before alitengenezaga video fulani hivi ya mwanzo ile, watu wakasema kwamba, afu mwenyewe akasema kwamba ile ni lyrics video. Umeona, sio official video, ni lyrics video. Sasa watu ma producer wa video au ma director wa video kina Mskana wakaanza kukandia, wakasema kwamba hakuna lolote, ni kujitetea tu kwamba msanii anatengeneza video mbaya alafu anajitetea anasema kwamba ni lyrics video. Tengenezeni video kali za gharama zenye quality. So ngoja tuone katika project ambayo inayofuata Alikiba amejiandaa vipi, ana nini ambacho anataka kuja kukiachia. Tutalifuatilia hilo nalo. Ngoja tumpe muda tuone akirelease hiyo ngoma itakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuhusiana na ujio wa kazi mpya kutoka kwa Alikiba, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba je, Alikiba kweli anaweza karudisha ushindani kati ya Harmonize na Diamond, na yeye pia akawemo, au unahisi kwamba namna gani vipi? Weka maoni yako bwana, ukiwa kama mdau wa muziki hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.